Salama, mshukuru Mungu kabisa.
Kwema kabisa. Hauzeki.
Mazoezi.
Shamsa, tuko vizuri?
Niko poa kabisa.
Tuko vizuri kabisa. Shamsa, kumbe mpole kiasi.
Sana. Sana. Tofauti.
Watu wakikuona kwenye movie wanakuogopa.
Of course.
Wanajua mdomo umelala. Unajua Suzibale wa pili.
Kumbe sina lolote. Wapi simfikiwe. Mimi kwenye kazi tu, nikizimwa kamera basi. Huyu ndo Shamsa.
Tuzungumze kuelekea knockout ya mama. Phase 2 mabondia wazao wanaenda kucheza. Nyinyi kama ma celebrity, mna mashabiki ambao wanawafuatilieni, mna nini la kuambia mashabiki zenu kuelekea knockout ya mama? Tuanze huku, tuanze huku.
Utaka popote sawa.
Unapotaka.
Sijui nianze wapi, ila mimi naiona kabisa ni knockout ya mama hii ya tarehe 26. Kiukweli naiona kabisa ninaenda kuweka historia katika nchi hii. Kwa sababu kwanza japo tayari inaweka historia kwa sababu hata hiyo hayo mashindano hayajawahi kufanyika, ndio kwa mara ya kwanza tangia miaka hiyo unaambiwa ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Uzuri zaidi mama ukishinda hana baya mama na zawadi juu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu tujitokezeni. Tujitokezeni kwa kweli, mama anajitahidi sana kutusapoti, ni kwa ajili yetu, ni burudani pia. Ukiangalia Mungu ameleta hawa boxing, Mafia Boxing kwa ajili ya kutuburudisha pia. Kwa hiyo sasa tujitokezeni, tutie nguvu zetu tukaone, tukaenjoy, na pia ni siku nzuri, ni siku ya sikukuu bado. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu tukutane Dom Masaki tarehe 26, tukaenjoy, tukafungue boksi letu vizuri sana, tuchukue mkanda wetu vizuri sana, tuchukue na za mama pale na zawadi ya mama. Najua tu mama hana baya, yani kwa mama sina wasiwasi naye. Kwa kazi ni kwetu tu kujitokeza kwa wingi.
Shamsa, wewe ni shabiki wa bondia gani?
Ibra.
Ibrahim Mafia. Kwa nini Ibrahim Mafia?
Napenda jitihada zake, hana ngumi za uongo. Yaani ngumi yake kituo, unaona kabisa ngumi imetua ya mwanaume.
Kumbe kuna mabondia na ngumi za uongo.
Wengine za upepo ambazo hata mimi naweza nikazipiga, lakini Ibra anapiga ngumi yenyewe. Alafu na pia namshabikia kwa sababu pia mume wangu ndo mtu anayemfuatilia na nampenda sana. Kwa mimi nikajikuta tu nampenda Ibra.
Unamwahidi nini Ibra kuelekea knockout ya mama?
Na chomwahidi, namwahidi au yeye aniahidi kwamba atatupa ushindi?
Wewe sauti itakauka.
Wewe hapo. Unamwahidi nini?
Mimi nachomwahidi nipo bega kwa bega na yeye, nitamshangilia mwanzo mwisho. Yaani akipigwa apige, yani tupo naye. Ni wa kwetu na tunatamba naye.
Nyie ni wazazi. Boxing ni mchezo hatari, na mchezo ambao watu wengi wanaogopa, wazazi wengi sana. Mpo tayari kuwasupport watoto wenu kama wataamua kuingia kwenye boxing?
Of course, why not? Kama ni dream yake mwanangu, it's okay, nitamsupport. Cha msingi sina maana atakuwa anafundishwa, atajua jinsi ya kujikinga pale anapocheza, kujiprotect, ikitokea umepigwa ni bahati mbaya. Hata sisi kwenye uigizaji sometimes unaweza ukakimbia, ukaanguka, ukavunjika mkono. Kwa kila kazi ambayo inakupa riski na changamoto yake. So ikitokea leo mwanangu Tele akiniambia mama, hii ndo dream yangu, it's okay, lakini bahati mbaya Tele sio dream yake, kwingine yupo huko.
Jared, dream yake ni nini?
Wewe acha. Yaani bwana ni mchezaji mpira mzuri sana. Anacheza sana mpira jana. Kwa hiyo namuona mbali huko kwenye mambo ya kupigana.
Unamuona kama Faisal au Samata?
Yani zaidi kwa sababu mwenyewe kutajia hao wachezaji wake huko, yani hafikiria hapa. Unajua watoto wa sasa hivi muona kama Terry, Jade na watoto ambao yani shule zao zinawapa wanakuwa na wanajitambua wakiwa wadogo, wana confidence, kwa hiyo wanatembea kwenye ndoto.
Yeah. Confidence,
Ni sisi kazi yetu ni kusupport tu bas, na kumsomesha na kuhakikisha anatimiza ndoto zake bas.
kuhangaika.
Tofauti na sisi enzi zetu sisi tunasoma kipindi hiko mpaka ufike sio sekondari huko.
Oh. Sisi soma we polisi wewe, ulinde familia.
Yeah.
Tunda na dumu letu shule, maisha yanaenda.
Shamsa, kwanza hongereni, ni muda mrefu sana mpo kwenye tasnia. Huenda nyie mnaigiza, hata sisi wengine huko sisi tunahoji hatukutegemea kama siku moja tunaweza tukafanya mahojiano na nyinyi. Siri ni nini iliyowafanya kukaa muda mrefu tofauti na kizazi cha sasa hivi cha 2000, kizazi cha Instagram, ambao ukiwa na muonekano mzuri, makalio mazuri, basi wewe ushakuwa muigizaji?
Tofauti ni kwamba sisi tumeingia kwenye uigizaji kwa sababu ni tunapenda uigizaji na ni kwa sababu ni kazi yetu. Hao wengine walioingia ni wameingia kwa sababu wanataka waonekane, wakishaonekana watoke wakafanye mambo yao ambao wanataka kuyafanya kwa urahisi. Lakini sisi ni kazi yetu iliyotutambulisha, tunaiheshimu, tunalea familia, tunafanya kila kitu kupitia sanaa. Ndio maana tuna nidhamu ya kupitiliza kwa sababu tunajua ndio chakula chetu.
Ndio maisha yetu, tofauti na hawa wanakuambia nataka waonekane, akishapata na followers kule si TikTok wapi, kamaliza, akipata simu moja huko tajiri kamaliza. Sio malengo yao. Ndio maana wadumu wanatuacha hivi, yani wewe waigize waigizavyo. Mtu atokee kwa mkoani akija lazima atatutaja sisi, kina anti, kina Wema, kina nani, ndivyo jinsi ilivyo. Yeah, na hawezi kuipindua hiyo. Uongo.
Wanakupeni heshima kama ambayo mnastahili kupewa kwa namna mlivyotengeneza hii barabara?
Of course. Kabisa.
Wakina nani?
Mashabiki, si ndio?
Hao wasanii wanaokuja
Hao wachache. Wengine wana mbwembwe hao.
Huko changamoto, changamoto.
Uongo. Ni wachache sana ambao wasanii ambao wametukuta wakawa na ile heshima. Wengi wanadanganyika vile na hivi. Zamani unajua enzi zetu kubandika nywele ndio hizo feki, siku hizi original na feki zinajulikana. Kwa hiyo sasa akiona mibandiko yake original yako ni feki ndo kabisa heshima hamna. Kwani tunawaangalia tu, tunajua muda ni mfupi, wanaishia pale. Yaani hawana baraka zetu wasanii wengi ambao wameingia sasa hivi. Yaani hawana heshima. Wanadanganyika na ile TikTok. Na tena maproducer wakiwaambia kwamba wewe utakuwa star, ukishida zai moja umekuwa star, wanawadanganya. Kwa na mimi nakishacheza pale basi yeye ni star. Kwa anaanza kukuvimbia. Kumbe ustar si rahisi kiasi hicho. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi Shamsa Ford, lakini kusema star naogopa. Najiona bado sijafikia. Sio, unanielewa?
mmewezaje ku maintain hicho bila skendo, bila kuoneni
Kujitambua.
Maintain kwa sababu nishakujibu, kwa sababu tunajitambua,
kwenye app ya Mangi?
Yaani ni kujua unataka nini.
tunajitambua.
Yaani kujua unataka nini, kujitambua, kustiki, kuiheshimu.
Hii ni kazi yetu.
Unajua kila mtu ana ndoto yake. Wewe unasahau mimi nimeamua kuwa mwigizaji kwa sababu ni kazi yangu, nitaiheshimu.
Yeah.
Kwa hiyo haihusiani kuharibu mimi heshima yangu.
Of course.
Umenielewa? Sasa kila mtu anapokuja anakuja kivyake. Sasa tofauti wa sisi watu wa zamani, umenielewa, ni kwamba tumekuja kikazi, sisi hatujakuja kwa show off.
Of course.
Umenielewa? Yaani kazi yangu ndio itanifanya wewe unipende au unijue.
Unijue. Of course.
Lakini nyie pia ni maproducer na si mnaua mnachaguaga bwana fulani anatakiwa akae hapo.
Sio kiki, ndio maana una lakini ni story ndio tunamhitaji mtu. Yaani story ndio tunamhitaji mtu fulani akae hapo. Lakini sasa mwisho wa siku ndio lazima awe Shemsa mwingine kama Shemsa, sababu kuna watu wana ndoto kama anataka kuwa kama Shemsa, kuna mtu anataka kuwa kama Chuchu Hancy. Kwa hiyo lazima tuwashike mkono, lakini sasa je?
Hawapo sasa hawa watu.
Tunahitaji watu ambao yani tunahitaji mastaa wapya, lakini wanashindwa kuitumia nafasi vizuri wenyewe. Wanapewa nafasi lakini hawazitumii vizuri. Yes.
Kwa hiyo tatizo lao unaweza kuwaambia nini watoto 2000?
Tajijua wenyewe na familia zao.
Chuchu, neno lako watoto 2000.
Dunia imebadilika sana. Wasifikirie hapa, mimi nashauri wasifikirie hapa kwa sababu na mtoto wa kike mkubwa tu. Kwa hiyo wasifikirie hapa, wafikirie maisha yao baadaye. Kuna maisha hapa alafu kuna maisha yale kule. Kwa hiyo yani hiyo sio sifa kwa sababu watu 2000 wana hivi, watu 2000 wana hivi. Sasa maana hata mtu akifa akipitishwa hapo mtu unaogopa kuona maiti. Lakini mtoto wa sasa hivi mtu anaona maiti haogopi na analala usingizi mzuri, mtu anadate na baba yake ambaye anajua anaweza kumzaa kwa kusimama. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wajitambue kwa sababu watafika mpaka umri wetu watakuwa wamechoka sana.
Hawezi kufika umri wetu. Yaani watu wa 2000 wengi sasa hivi wamefanya makubwa kushinda sisi.
Maana kutakuwa wamechoka.
Yaani wakisimama na sisi wamekomaa na yale mambo wanayoyafanya, waonekana wazee. Kwa kuna wengine hata wakikuamkia unasema mbona kama mwenzangu kagota, kumbe mtoto wa 2000 wamechaka kwa ajili ya mambo wanayofanya.
Shisha kimoshi tu kwenye mashisha.
Wamekaa wamevuta manini hizi, yaani kila kitu wanafanya. Wanaona wenyewe ndio ujanja, kumbe wanajaribu. Mabinti enzi hizo tulikuwa sisi. Mabinti tuna nidhamu, mabinti tunaenda na muda, tunaheshimu waliotutangulia, lakini mabinti hawa Mungu awasaidie.
Bana, shukrani kwa time yenu.
Asante.
Asante.